Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunataka tuzungumzie kwa baadhi ya nyakati na itakuwa somo letu adabu za kuingia ndani ya nyumba, adabu za kuingia ndani ya nyumba na adabu za kutoka ndani ya nyumba kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha kila mwanadamu, kila mja, ni kumwandalia yeye makazi ya kuishi, ni kumwandalia yeye sehemu ya kufikia ambayo inamuhifadhi yeye na inamkinga yeye pindi jua linapokuchwa anaporudi nyumbani kwake. Na kwa sababu hii Mungu Allah mtukufu amemneemesha mwanadamu kwa neema hii pale aliposema Allah mtukufu katika kitabu chake ya kwamba wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan, Allah amejalia katika majumba yenu kuwa ni sehemu ya utulivu. Wajaala min juludi al-an'ami buyutan, na akajalia Allah Subhanahu wa ta'ala miongoni mwa matili ya kutengenezea hayo majumba yenu ni ngozi, tastakhifunaha, ngozi ambazo mkizitengeneza majumba mnajistiri, mnajificha kwazo. Kwa hiyo utakuta hapa kuna neema hiyo, neema ya kuwepewa sisi na Mungu mtukufu majumba. Na kwa sababu hii akataka Allah Subhanahu wa Ta'ala tushukuru neema hiyo. Ataka Allah Subhanahu wa Ta'ala tushukuru hiyo neema ya kupata majumba. Na kushukuru neema za Mwenyezi Mungu kutokana na makazi ni katika jambo ambalo la bora zaidi. Imekuja hadithi ya Anas bin Malik, hadithi iliyo katika Sahihi Muslim kwamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Anas anasema na Rasulullah sallam kana, bwana Mtume sallam alikuwa idha awa ila firashi, anapotaka kulala kwenda kulala katika kitanda chake, huwa anasema hivi: alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulishiza sie na akatupa kinywaji tukanywa na ametosheleza na kila aina ya kitu, wa awana, na ametupa maeneo ya kuwa ya kufikia ya kupumzika, maeneo ya kulala. Fakami malaka fia lahu wala ma'wa, kwani kuna wangapi wangapi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa vitu vya kuwatosheleza, na kuna wangapi wangapi hakuwapa maeneo ya kulala. Ai la mautina lahu, hawana sehemu ya kulala. Kuna wangapi wangapi? Kwa wale wanaokaa katika miji mikubwa mikubwa kama Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Tanga na maeneo mengine, kuna watu subhanallah wanalala masokoni tu, hawana sehemu ya kulala. Lakini wewe Mungu akujalia amekupa eneo la kulala, kakupa eneo la kulala, nyumba unalala wewe na familia yako vizuri kabisa, huku umefungulia feni kama kiyoyozi kama nini, una raha. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Neema hiyo ya nyumba alokupa inakukinga wewe na joto, sawa, wakati wa joto na kiyoyozi, na wakati wa baridi pia vile vile inakukinga na baridi. Kwa hiyo ni neema, ni neema. Sasa kutokana na ukubwa wa neema hii ya nyumba ambazo Mungu ametupa, ametuwekea taratibu ili neema hizo zipate kuendelea kudumu. Unapotaka kuingia nyumbani kwako, miongoni mwa adabu zake kuingia nyumba, kwanza unapotaka kuingia wasalimie wale waliokuwa ndani ya nyumba hiyo, kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema ndani mwa kitabu chake kitukufu, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, pale ambapo mnapotaka kuingia katika majumba, jambo la kwanza jisalimieni, wasalimieni, jisalimieni nafsi zenu, jisalimisheni nafsi zenu, min indillahi, salamu ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, salamu ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, salamu ambayo ni mubarakatan tayyiban, iliyo mzuri. Kwa unapotaka kuingia ndani ya nyumba, tunawasalimia kwanza familia waliokuwepo mule, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nini maana salamu? Maana salamu yake amani juu yenu. Kama unaombea wenzio amani juu yao, na wewe salamu inarudi kwako, na wewe pia amani. Kwa hiyo unakuwa unaingia katika nyumba yako ukiwa katika amani iliyokamilika. Na hadithi ya Anas bin Malik, Allah Radhiyallahu anhu, Anas, hadithi ya Anas bin Malik Allah muerazi, amesema aliniambia mie Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniambia mimi Mtume hivi, ya bunayya, ewe kitoto changu, idha dakhalta ala ahlika, unapotaka kuingia kwa familia yako, unapotaka kuingia nyumbani kwako, fasallim, wasalimie. Unaposalimia faida yake nini? Yakun alaika baraka au yakun barakatan alaika, inakuwa ni baraka kwako. Kwa hiyo ni suna na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu, unapotaka kuingia katika nyumba yako, fasallim ala ahlika, wasalimie jamaa zako, na faida yake yakun barakatan alaika, inakuwa baraka kwako, wa ala ahli baitika, na kwa jamaa zako wa ile nyumba ambao wewe unataka kuingia. Hadithi hiyo rawahu Tirmidhi. Lakini pia vile vile miongoni mwa adabu ambazo tumeelekezwa sisi tunapotaka kuingia katika majumba yetu, jambo la kwanza lingine ni vyema ukatanguliza na mguu wa kulia wakati wa kuingia ndani ya nyumba, ijapokuwa haijakuja dalili za waziwazi kwamba tunaporudia katika nyumba ni dalili gani, lakini ni vyema ukaingia ndani ya nyumba kwa kuingia na mguu wa kulia, na ni vyema ukatoka ndani ya nyumba kwa kutumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo tunaingia ndani ya nyumba, tunaingia na mguu wa kulia. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imependeza kwake yeye, imekuwa suna kwake yeye alipokuwa anapoingia ndani ya nyumba, kama ilivyokuja kwenye hadithi ifuatayo, anasema hivi: idha dakhala ar-rajulu baitahu, anapotaka kuingia mtu katika nyumba yake, fadhakara Allah inda dukhulihi, akamtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kuingia kwake, wa inda taamihi, na wakati wa kula chake, wa kula chakula chake. Qala shaitan, shaitan huwa anasema hivi, anasemaje kuambia wenzie? Anasema la mabitakum wala ashaa, hamna pakulala nyinyi wala hamna chakula leo. Unapoingia ndani kwako kumesema dua, umesema bismillah, ukasalimia wenzio, wale mashaitani wa nyumba amaru baiti huwa anasema kuambia wenzio, anaambiaje? Anasema hivi, shetani husema la mabitakum wala ashaa, hamna pakulala leo wala hamna pakula, hamna chakula. Wa idha dakhala, na atakapoingia mtu nyumbani kwake, falam yadhkurillah, na akawa hakumtaja Mwenyezi Mungu inda dukhulihi, wakati wa kuingia kwake, qala shaitan, shaitan huwa anasema hivi, anasemaje kuambia wenzie? Adraktumul mabita, leo mmepata pa kulala. Wa idha lam yadhkurillah inda taami, na kama mwanadamu hakutaja Mwenyezi Mungu wakati wa kula chakula chake, qala, husema yule shetani kuambia wale wafuasi wake, anaambiaje? Adraktumul mabita wal ashaa, leo mmepata chakula na mmepata pa kulala. Sasa jiongeze, jiongeze, nataka chakula chako, shetani naye ale. Kwa hiyo ukisema bismillah kwenda kuingia ndani kwako, hiyo peke yake inakuwa ni kinga. Shetani anawaambia wenzie kwamba leo hamna pa kulala. Na chakula kikiwekwa, mashetani wanateremka na wanataka wale. Wanapotaka kula, sasa ukasema bismillah, pale pale shetani anawaambia jamani, hapa leo hakuna pia mchongo wa kula, hapa hamna. Sasa ikitokea umesahau kusema bismillah mwanzo, ukakumbuka katikati na ushaanza kula, unachotakiwa kufanya ni kusema bismillah awalahu wa akhira, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwanzo wa kuanza kula ni kuanza kula chakula mpaka mwisho wake. Kwa hiyo chakula kile unakuwa umekipa baraka na kukinga na maadui wa shetani ambao wanakuona na wewe huwaoni. Lakini pia miongoni mwa adabu na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kuingia nyumbani kwake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Shuraih, anasema saaltu Aisha radhiyallahu anha, nimuuliza mama Aisha Allah amwerazi. Alimuuliza kuhusiana nini? Jambo gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitanguliza anapotaka kuingia nyumbani kwake? Mama Aisha akasema hivi, kuna swali lilikuja, bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idha dakhala baita, jambo gani alikuwa analianza Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kuingia ndani kwake? Mama Aisha radhiallahu anha akasema, qalat, akasema Aisha, bisiwaki. Jambo la kwanza alikuwa anasema analianza Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingia ndani kwake kupiga mswaki. Waiso.
Kwa nini alikuwa anaanza Bwana Mtume Muhammad kupiga mswaki anapotaka kuingia ndani kwake? Kwa sababu kuna usuna, unapotaka kuingia ndani kwako ushasalimia kwanza, unakutana na Mama Sheghele, unakutana na Bi Aisha, Bi Fatma, Bi Khadija, Bi mke wako unakutana naye, na pale kutokana kuna kukumbatiana, kuna kumchumu, kuna nini nini nini. Inawezekana mdomo umekaa muda mrefu huko kidogo na harufu sio mzuri. Sasa unapiga kidogo mswaki ule kuingiza baraka kidogo. Hata mami wife akitaka kukuchumu anachumu, akipata anakuchumu katika kinywa kichokepo kinapendeza. Kwa hiyo ni sunna unapoingia ndani, unapotaka kuingia ndani kwako uwe na mswaki kidogo, umepiga pale. Hadithi hiyo rawahu Muslim. Taib. Lakini pia vile vile ni vyema mtu anapotaka kuingia ndani, anapotaka kuingia ndani nyumbani kwako, ushaingia sasa nyumbani kwako. Na hii tunahusia kina mama na wale wenye mamlaka kwenye nyumba hizo kuondoa vitu ambavyo vinaweza vikamchukiza mume kwa namna moja au nyingine, au kuondoa vitu ambavyo vikamchukiza nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kukiwa ndani kwako kuna kitu ambacho cha kuchukiza na babi Shegheli saizi anarudi, bora ukakitoa kabisa, kama tukio hili lililotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa ndani kwake, alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika safari yake, Mama Aisha anasema amekuja Mtume sasa kutoka katika safari yake, na kulikuwa na nguo pazia kwa lugha nyepesi nilikuwa ambayo mimi nimefunika, nimeweka kama pazia, lakini pazia kwa bahati mbaya ilikuwepo na mapicha fulani. Alipoingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alivyoona ile pazia na mapicha, Bwana Mtume sallallahu akakunja uso wake kuonesha ishara ya kutokupenda kile kitu. Sawa? Falamma raau Rasulullah sallam hatakahu, akakasirika kiasi kwamba akatoa ile. Waqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashaddu nnasi adhaba yawma alqiyama alladhina yudahuna bi khalqillah, wale ambao ni adhabu kali siku ya kiyama ni wale ambao wanaweka masanamu ndani ya nyumba yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vyema, kuna hadithi tunajifunza, ni vyema kuondoa kila kitu ambacho kinachowaudhi watu, kinachomuudhi mume wako. Ondoa. Kama kuna ukuchafu fyagia, weka vizuri. Kuna vitu ambavyo vitu watoto wameweka vurugu vurugu, ondoa, weka vizuri. Hii ni katika adabu, ya nyumba, kiasi kwamba baba mwenye nyumba, mume wako akishaingia ingia katika sehemu ambayo mzuri na pia vile vile inapendeza. Ndugu zangu watizamaji, miongoni mwa vitu ambavyo vile vile vinavyopendeza katika majumba yetu tunapotaka kuingia, ni vyema kabisa ukaswali rakaa mbili. Kama ushatoka huko umeingia na udhu wake, na ni vyema wanadamu hudumu na udhu, kwa sababu alwudhu silahatul mu'min, udhu ni silaha ya muumini. Ushaingia, ushasalimia, ushamchuma meshegele, kashakupokea, swali rakaa mbili. Swali rakaa mbili. Swali rakaa mbili wakati kufanyaje? Wakati wa kuingia ndani ya nyumba yako unaswali rakaa mbili, inakuwa ndio jambo la kwanza ambalo unalolianza. Na kusema kweli, kuswali rakaa mbili ni katika sunna na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yamesahaulika. Imekuja hadithi ya Al-Bazzar na Al-Baihaqi katika hadithi ya Abi Huraira kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ya kwamba Mtume alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha kharajta, anamwambia Abi Huraira, anamwambia idha kharajta min manzilika, unapotaka kutoka nyumbani kwako kwenda kwenye mishemishe, kwenda kutafuta chochote kitu, riziki fil manyati, labda kunyatia, unaenda kutafuta riziki. Alikuwa nini anasemaje? Anasema idha kharajta min manzilika, unapotaka kutoka katika nyumba yako, fasalli rak'ataini, swali rakaa mbili. Hizi rakaa mbili tamnaanika, zitakuzuia rakaa hizi mbili, makhraja sui, kule kutoka kulikokuwa kubaya. Unaweza ukatoka bwana ukuswali rakaa mbili mtihani nini, lakini uko kwenda kukuta matatizo makubwa kabisa. Lakini kutoka huku umeswali rakaa mbili, sawa, zinakuzuia wewe na mambo mabaya. Wa idha dakhalta ila manzilika, na utakapokuwa unarudi ukaingia katika nyumba yako, fasalli rak'ataini, pia basi swali rakaa mbili. Rakaa mbili hizi ukiswali wakati wa kurudi nazo Tamnaanika, zinakuzuia pia vile vile madkhala sui, na kuingia kuliko kuwa kubaya. Inawezekana huko hujui wewe mwenyewe hujui, subhanallah, ndio unarudi nyumbani kwako, kumbe umefuatana na kundi la mashetani nyuma yako, wewe hujui. Subhanallah. Kwa unapoingia mule ukasali rakaa mbili, unaingia kwa amani. Lakini subhanallah, hata kama mule ndani kulikuwa kimetegwa kitu kibaya, wewe ukasali rakaa mbili, hizi rakaa mbili Allah subhanahu wa ta'ala zijalia ni ulinzi, zinakukinga wewe rakaa mbili hizi utakazoziswali. Hadithi hiyo hasanahu Imamu Al-Albani rahmatullahi alayhi. Hizi ni katika suna zilizothibiti za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizotuelekeza tunapotaka kuingia ndani ya nyumba tusali rakaa mbili, na tunapotoka tusali rakaa mbili. Lakini pia vile vile na wakati wa kutoka kuna dua tunatakiwa tusome. Tusome dua tunapotaka kutoka. Tunasemaje? Allahumma inni a'udhu bika min an adhilla au udhalla au azilla au uzalla au adhlim au udhlam au ajal au yujal alayya au a'tadi au utada ilayya. Dua hii muhimu sana. Dua hii ndugu yangu muhimu sana, nairudia kutokana na utukufu wake. Unapotoka, hadithi imesema ndefu kwa ndefu wake, unapotoka Bwana Mtume alikuwa akitoka afa anaangalia mbinguni hivi, kisha anasema hivi: Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udhalla au azilla au uzalla au adhlim au udhlam au a'tadi au utada ilayya, mpaka mwisho wa dua. Alikuwa anasema hivi. Nini maana hii dua? Dua ina maana hivi: Allahumma, Mwenyezi Mungu, inni, mimi, a'udhu bika, najikinga kwako na nini? An adhilla, kupotea. Unaweza ukatoka nyumbani kwako ukaenda ukapotea. Kupotea kwa namna moja au nyingine. Kupotea njia, kupotea kwenda kufanya mambo ya ovyo. Unajikinga kwa Mwenyezi Mungu. Allahumma inni a'udhu bika an adhilla. Mwenyezi Mungu najikinga kwako kutokana na nini? Kupotea. Au ulala, au kupotezwa. Unaweza ukapotezwa. Ukaenda pale mtaa Kongo ukapotezwa tu, ukaingizwa chini ya handaki huko. Kwa hiyo unajikinga kwa Mwenyezi Mungu an ulala, nisije nikapotezwa. Sawa? Au azila, au nisije nikateleza kwa namna moja au nyingine. Sawa, kuteleza kwa kawaida au kuteleza kwa ulimi, kuteleza kwa vitendo, kuteleza kwa maneno, unaomba Mungu akukinge. Au uzala, au kutelezeshwa. Unaweza ukatelezeshwa tu ukajikuta wewe unajiingiza kwenye majanga yasiyokuwepo. Lakini au adhlim, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, au adhlim, nisidhulumu mimi. An adhlim, nisidhulumu. Unamuomba Mwenyezi Mungu unapotoka huko unakokwenda usimdhulumu mtu. Au udhlam, au pia nisije nikadhulumiwa. Hey. Aha. Mjini tunakwenda kwenye mishemishe zetu, kwenye shughuli zetu, kuna matapeli yamejaa. Yaani naye anatoka nyumbani kwake anaenda mjini kutafuta hela. Kama unavyoenda kufanya kazi kutafuta hela, na yeye anatoka na kutafuta hela. Anatafuta wale ambao washamba shamba mzangu na mimi na wewe akudhulumu. Sasa hapo unajiwekea ulinzi konkodi kabisa, ulinzi madhubuti. Unajikurubisha, unaomba ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min an adhilla au udhalla au azilla au uzalla au adhlim au udhlam, nisije nikadhulumiwa, au ajhal, nisije nikafanywa mjinga mimi. Watu watakufanya mpumbavu tu wewe, wanakupa kipande cha sabuni ya umoja, wewe unadhania hii simu ya iPhone. Watu wanajifanya wajanja Bontown. Au ajhal au yujhal alayya. Hivi vyote tunajikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni vyema tukawa tunapotoka tunasoma dua hiyo ambayo nimeisema hapo, na dua nyingine utatoka kwa kama tulivyotanguliza kwa mguu wa kushoto utasema Bismillah tawakkaltu ala Allah, kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. La haula wala quwata illa mimi la haula wala quwata illa billah, hakuna ila mbinu ujanja isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndio namtegemea. Kwa hiyo unasema dua hiyo, bismillah tawakkaltu ala Allah, mimi namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, la haula wala quwata illa billah, hapana hila wala ujanja isipokuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mataratibu za sunna, taratibu za maelekezi ya dini ya Kiislamu tunapotaka kuingia au kutoka majumbani kwetu tuweze kufanya mambo kama haya. Ndugu zangu watizamaji, kwa uchache Tulikuwa nakusudia kuelekezana, kukumbushana adabu za kuingia katika adabu katika kuingia katika nyumba. Ziko nyingi sana, lakini muda hautoshi. Naomba tutosheke na haya kwa siku ya leo. Inshallah tutafuta muda mwingine wenye kheri, wenye baraka, wenye nafasi zaidi, tukumbushane mengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana katika chaneli yetu ya BANIISA'DI TV. Shukran. Elimu kwanza.